Nivue viatu ili angalau niweze kufika nione, je, inakuweje? Biblia inasema siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo, na walikuwa wanakwenda ng'ambo na walitumia usafiri wa boti, na ziwa lilichafuka kama unavyoona. Petro alikuwemo, sijui nani yule mwanafunzi naye alikuwemo, wote 12 walikuwemo. Kwa nini namkumbuka Petro? Petro alivyoona ngoma imechafuka kama hivi, alipiga kelele. Sasa na mimi leo kwa sababu nimeambiwa ziwa Nyasa, hili ni ziwa Nyasa, ni kati ya maziwa ambayo yako katika nchi yetu ya Tanzania, na hili ni mojawapo ambalo liko huku kabisa Kyela, na huku tuko maeneo ya Matema Beach. Unaweza hebu tazamisha milima. Ile milima mingine yote hiyo ni milima ya Livingstone inakwenda papo kwa sasa. Naomba rudi sasa, rudi sasa, rudi. Hii ni ziwa Nyasa. Sasa ninataka angalau nijaribu kidogo kuingia hapo katikati ili nikuambie, je, ndani ya mawimbi kuna nini? Wacha nivue viatu. Asante. Wacha nivue viatu. Nataka nivue viatu niingie na socks kabisa nisivue ili niweze kuingia pale sasa. Na nikuambie kuna nini. Maana kuna vitu vingine tuvifanye kama Tomaso. Nataka nikwambie ndugu, Tomaso alitaka ahakikishe. Na mimi leo nahakikisha. Na ninamuomba Bwana Yesu ondoa roho ya hofu na woga, mashaka. Twende, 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 twende. Kwa sababu haya mambo ndugu mtazamaji ni ya kuhakikisha. Hivi ndio naingia. Hivi ndio naingia. Haya mambo ni ya kuhakikisha.